Oh yeah, oh yeah. Watu wangu, watu wangu, mko aje? Hihihihi. Huyu mrembo Kenya ako na over 35 units. Basically ako na flat moja iko na nyumba kaa 15, sijui 20, nyumba ingine iko na units kaa 4, ingine kaa units 10, zote zina add up to 35. Na ananiambia most of them occupied and she's making a lot of money. Plus huyu dem ako na nyumba yake supu sana. Guy, wapi? Kileleshwa. Hey! Ako sawa. Huyu mrembo amekuwa hapa for over 20 years na amekuwa akichapa job, akifanya bidii ndio atoboe home. Na venye alidu, alikuja akafanya nursing na green card yake. Kufanya nursing akagraduate teketeke, hakuwahi lose focus. Alisema before hata afikirie mambo ya family, anaanza kuinvest Kenya, na mwenye anapata kwa maisha yake anataka mtu ana line na yeye mwenye pia anataka kuenda Kenya. Okay, huyu dem saizi ndio anaolewa, ako in her early 40s basically, but ako na watoto wawili. Kuna mahali kitu ilifanyika mahali pale nyuma kidogo ilifanyika, I think ako na watoto wawili, so si ati ameachwa nyuma, ako fiti, ako na do, ako na kila kitu yenye ana need. Huyu dem ameachieve dream yenye ninataka kuachieve na maybe most of us tunataka kuachieve. Juu Kenya, sai Kenya uende pale uanze kumake hata 200K na una nyumba yako ya kuishi, kama hauna madoido za ku over exaggerate lifestyle, au utaishi poa. Huyu dem ako na hiyo, anaingiza hiyo maybe times 3 times 4. Huyu dem uingiza kaa mita every month, so ako sawa. But guess what? Aish. Ananiambia she's not happy at all. Ananiambia, "Sam, I love watching your episodes and I love venye unaambia watu wakam Kenya, which is good." Na ananiambia that was the best decision she ever made. But ananiambia one thing I'm missing is to tell people that coming to Kenya and achieving everything and settling there like a retired person in young age does not mean you will be happy. Ananiambia she is not happy. But lately amediscover kitu moja na that has changed. She's now becoming a very happy woman, very satisfied. And she's wondering, why didn't she know what she knows now earlier on, maybe 10 years back? Well, kabla niendelee na hii story ama nianze hii story vizuri, wacheni tuongee juu ya Megi mwenye ananirushianga kakitu kazuri every month, ndio nimwambie about this insurance. Na insurance mi sikubalingi ku advertise just anything hapa. Hii ni kitu legit. Insurance ya huyu mrembo basically ni diaspora insurance, na mnakumbuka yenye mi humwambia ya death, in case unywerie ama your fellow close member akufe, utapewa 30K. No sijui conditions gani, 30K. Lakini nimekam kurealize wako na a bigger package, wako na long term care in case ukuwe mgonjwa na uwezi do job na uko incapacitated, they'll provide long term care, they'll finance that if you have this insurance. Pigia Meg. Number 2, wako na access to cash in case of any serious emergencies. You can always access your cash yenye imekuwa ikigrow. Number 3, they have income protection in case maybe we ni mgonjwa, umevunjika mguu kazini and you can't work. They will be giving you a check as if you are employed until ukue sawa. Guy, hiyo ni noma. Number 4, they have what we call inheritance benefits that are easy to access after your loved one is gone. Si ile Guka yako amedai, alafu mnaingia kotini for 6 months, 7 months, 10 months, 1 year. Pesa yote ina disappear na lawyers. Hapana. Hii inakupatia benefits zako. No strings attached, my friends. That is so good, watu wangu. But turudi kwa story. Tafuteni Maggie, namba ndio hiyo na link iko hapo below. Turudi kwa story, watu wangu. Huyu mrembo aliniambia she has been very ambitious. Na hata ile kukuja US na green card, it was out of her really applying and applying, na akajaribu kukuja ka student, akanyimwa visa, and she had the dream of coming to America and doing better for herself. And that's exactly what happened after failing so many times. Na akafika America, but her dream haikuwa achieved. Alikuwa anasema lazima Kenya ajipange from day one. Na huyu msichana hakupoteza focus, akasema anakuja kuishi hapa. Ndio aliend up na watoto wawili somehow, failed relationships hapa na pale, which happens, which happens. Mimi si ka wale watu husema ati single, don't marry a single lady, single mother, ama single mothers ni wabaya. Kama uko na mwanaume anakuabuse na uko na mtoto na yeye, unataka kukufa kwa hiyo relationship? Ah, kwendeni huko hata nyinyi sijui mnasema, "Oh, single mothers," kila saa mna demonize single mother, ati ni kaa yeye ndio huwa na makosa kutoka kwa ndoa. Of course, kuna wengine ni wajinga wamejimesia relationship, na ninawajua wengine. But wengi utapata mademu wakiamua by the time wamehepa na watoto, ah, jua hapo kamenuka na huyu jamaa haezi kalika. Si mademu wengi wanahepanga from their husbands for no good reason. Ati, "Oh, hana pesa, so nimehepa." Hiyo happens, katai. Lakini utapata a lot of single mothers out there hawakuangi wametoka kwa marriage yao intentionally. So huyu dem hata ana watoto wawili, but very responsible. Alikam hapa akajiset, akachapa, akagraduate nini, ndio alijaribu kuolewa nini, maybe once, twice, hiyo ikikaumana na maybe ambitions zake, wanaume wengine walishindwa maybe kushikana na, I don't know, leo si trash talk wanaume, wanaume tuko pamoja, tuko hamwe, lakini ninaongea juu ya wengine. Juu amenigusia story yake kidogo ya watoto, but tuachane nayo. Hiyo story ya leo ya watoto, tuachane nayo. Akarudi home after ame save do, alianza projects, amesaidiwa na wazazi kuzijenga, akarudi home na do mob, na guess what? Yeye ni citizen wa America, anaweza rudi anytime akitaka. But ananiambia for a long time after amekuwa na hiyo mali yote, amesettle Kenya, alijipata ako na manyumba, alijipata ako na security, 24 hour security, na si security camera, ako na watu around her security 24/7. Like, kani security Kenya ako nayo. Ako na best insurance Kenya, ako na best insurance America. Huyu dem anaishi the 360 degree dream yenye si huongea. Na watoto wake wako sawa, wako shule poa Kenya, wana grow vizuri, watoto ni citizens wa America pia, so hakuna kitu ati wamekosa ndio ati wanaishi Kenya. Na one of the child, budake ako present. Mnaniget? So she's really trying her best. Hata haja block wanaume from seeing their child, isipokuwa mmoja, mwanaume mmoja ameamua hataki story zake hata kidogo. Ameamua asahau mtoto. Lakini as I know, huyu dem amefightia hata watoto wao wakuwe present, baba zao wakuwe present, but imekataa. Lakini huyu dem ameniambia amekuwa na everything. Amekuwa na gari mzuri, si gari, magari mzuri. Ako na driver. Akitaka driver, yeye hupiga tu simu. Servant quarter yake iko occupied by a very good lady. Ako na mtoto mmoja mwenye wanatekea nyumba yake, na yeye ndiye anasomesha huyo mtoto wake. So she's doing good deeds for people. Hakuna kitu huyu dem hafanyi Yenye ni si mzuri, anafanya everything right na amekuwa akifanya everything right. Huyu mrembo ako na cash flow. Huyu mrembo ameniambia hata ako na pesa kwa my investments, not only Kenya but huku amejipanga. Msichana, imagine, imaginini mtu kaa mimi Dogo Mozi, saa zingine kama mimi, kama ningekuja tu na akili mzuri hiyo 26 years ago in America na ni keep focus, nisijidanganye about this fake American dream, nisijidanganye juu ya hiyo na nianze kujipanga home since then, na nichukue ka education kadogo pia kakunijenga kogosete. Si lazima nifanyie mtu kazi, but ka education in which niko nayo, nilienda shule. But imagine singe waste 10 good years nikijaribu kukimbiza American dream. By the time nimeona haiwezi na nimeanza kitu kaa BananaLand Media, 15 years later, 15 years later ndio nikarealize, haya, hii America is a mirage, is a mirage. Hii dream ni ya uongo. Watu wengine wanasikia vibaya nikisema hivyo juu hawajaiachieve na wanaona bado wataiachieve. I'm telling you guys, kama we si Lupita Nyong'o, my friend, kama we si wale madoki wa Nigeria wana mahosi kaa tano, my friend, yeah? Kawe ni daktari na umeandikwa tu kazi. Sisemi juu ya ndoto kaa hizo, ninaongea juu ya true American dream yenye you are free to do so much with your money and you will never run broke even if you stopped working today. That lady naongea juu yake Kenya saa hizi, if she stopped working today, she does not work anyway. Alikuwa nurse hapa pale, si nurse, ye run tu, ye supervise projects tu zake. Now that is a dream which is easier to achieve in Kenya, my friends, kuliko kuiachieve hapa. Hapa hebu jaribu kuwa na hizo nyumba 35. Uliza huyo Mkenya ako na nyumba 35 hapa, anaendaga through what kind of stress. Enda ujaribu kuown nyumba 35 pale Chicago ghetto zenye zinakupatia over 12% ROI. Utachomewa nyumba pale na mablaki. Ile ni territory ya wenyewe, hauwezi enda huko kufanya vitu ovyo ovyo, lazima uende through loops and hoops. Tusiende hapo juu wengine mnadhania mi ni mjinga. Nimekuwa mentored by those same people, those same people, na nikapewa hata opportunity ya kuanza kuown na wao. Nilichapa gedhafu yangu nikaona hapa ninaweza jipata kwa shimo, afadhali nipigane na dream ya Kenya eventually, watu wangu. Na hata wao my mentors wako na maestate wapi? Ghana, kubwa kubwa. Mbona wako na estates kubwa Ghana kuliko US, huku kwenye wamezaliwa, na hawajawahi zaliwa Ghana? Venye walienda kuinvest is the first time wali step Ghana. Right now wengine wameanza kuja Kenya. Kuna wengine walikujanga na Kellys hapo Kenya, hapo Naivasha, na wakamuinterview. My friends, our Americans sio wajinga. They know that Africa kwetu ndio the place to be to build your dream, my friends. So my friends, usikasirike nikikuambia ndoto zako za America, chances are you will manage to leave your child or your children one or two houses at the most. Na ukicheza, ukikosa kuzireposition vizuri and a good trust and some good insurance, kai ya Megmeg, chukueni American dream yako ndio at least ikaribie kucome true vizuri. Chukueni insurance ya Megmeg, na si ati nina si chocha, si ati najaribu kunini, kumuuza, no. American dreams involves the death of you unless umezaliwa kwa udosi, ama we ni basketballer uko NBA, ama we ni Lupita Nyong'o. Hata Lupita ana have kuenda through so much juu ya rangi hii yetu nyeusi. Endeni muulize Lupita, it's not easy up there. Kama ange compromise dignity yake, angekuwa in big places, mnamuona in very bigger places.
But due to yeye principles zake, ako tu, but anafaa kuwa bigger than that. My friends, Africa ndio yenyu. Tuendelee na hii story anyway, tusizidi sana kwa hiyo siasa ya American Dream, but huyu msichana in a nutshell ako sawa. But kitu ameniambia, for a very long time alijipata ako na kila kitu, na mpaka leo every morning zina expand, every day kuna investor anataka wadu vitu pamoja, but akajipata anajipata ako very sad. Saa zingine ile cloud tu dark ya very heavy cloud inamdepress, saa zingine akiamka haoni anything. Alikuwa anapata, anasema inampata the same way alikuwa akidream, anafeel hiyo depression ya dream zangu zita come true. Anasema hiyo hiyo depression ako ka sadness, ka anxiety fulani ako utushika watu wengi, ka ikakushikagi maybe we ni Superman, bado ako umshika. Lakini ameniambia lately amediscover kitu, na hii ndio reason actually nimemwambia hii story lazima nipeane, cause ninaweza saidia mtu. I know hata mimi ninapigana, hata mimi imenifanya nikareposition brain yangu kidogo na the way I'm thinking. Nika realize yes, definitely nataka kusettle pale Kenya. Definitely I'm working on it and I won't stop. Definitely I am dreaming to do big, big things in Kenya. But ameniambia Sam, number one, ukisha achieve anything in your life, don't think that that is the destination. Number one, the goals you've set and you achieve them, that's not the destination. Ameniambia you should train your brain. Come with a reality that achieving something, no matter how big, does not mean you have arrived. If you don't set new goals, if you don't set bigger dreams and become wildly a dreamer and set more, you will keep on being anxious and unhappy and wondering what is wrong with you. Ananiambia this whole thing ya kuachieve, nitaenda Kenya ni settle, utaenda, oh, unangojea sijui nini ndio usettle. It never comes. That fulfillment never arrives. It only arrives if you bring the understanding that you have to give yourself that gift of arrival. And your arrival should be every day. Ameniambia, amerealize you have to separate every day from any other day. Keep on fighting for your goals, yes, but keep on fighting for that day. Keep on celebrating that day, and that day that you're breathing, gift it to yourself in a way that just by breathing then, that day, today, you have arrived, and celebrate it. So if you keep on saying, oh, even my son mwenye alihepa na bibi yangu, sitamfuata, nitangoja nikuwe mdosi, nikuwe sawa, ni settle, ndio nianze kumfuata, nianze kufuatilia my son. One day, that day, that day never arrive for you. It will never arrive. Ati unangoja siku moja. Ananiambia if it's to love, love now with the love you have. If it's to enjoy yourself, enjoy now the best way you can. And don't say that ukifika hapa, you'll be happier. No, you have to let that happiness follow you. That joy has to follow you, my friends. Juu ameniambia after seeking a lot of help, after reading a few books. Actually ameniambia amesoma book moja yenye nimesoma pia, Ya one of the books by Wayne Dyer, the late, one of the biggest philosophers of today's generation, Dr. Wayne Dyer, endeni mumcheki. Akaniambia, your purpose can only function at the moment. Yeah, hiyo ndio kitu amenishow. Ameniambia, let us learn to separate every day from any other thing. You wake up, you have to be thankful about the moment. You have to work hard and not procrastinate like tomorrow is not there. But you have to be open enough to know that if you keep on working and pushing, you will also achieve what you want. Ameniambia the biggest gift you can give yourself is by you allowing yourself to enjoy every day and having the mindset of making sure you separate today from the anxious tomorrow, from I might die, from, oh, how about security in Kenya, from, hey, how about Trump, hey, from about, how about deportation, how about mapepa, how about this. Separate your day, your moment, your present, and gift yourself that happiness at the moment. Gift yourself that calmness and peace. If you don't, hata ukuwe president wa Kenya kesho, na maybe that is your ambition, you will not find that happiness, my friends. Na nikarudi back, nikajiangalia venye aliniambia hivyo, nikasema, yeah, one day I dreamt kukuja America, na nika dream, nikasema I wanted my own business, na nikaota siku moja nataka nisiandikwe job, ni mimi na laptop yangu. Na nika picture, kwanza nilipicture laptop kama hii MacBook. I used to picture myself na MacBook. Mimi na MacBook yangu nilikuwa najipicture juu ya bed ama kwa couch, nikiedit ama nikitype vitu na nina make dough. Aya, sahi ukiangalia hii ni laptop. Hii hapa ni gaming laptop. Hapa ni DJ machine. Hapa sijui ni nini. Niko na 10 times more. Ukiangalia, acha hata hizo. Niko na MacBook, hii inaitwa aje? Wenye mnaijua mnaweza sema. Niko na hizi makompyuta nimejaza, makamera nimejaza. Sitoki kwa hii mlango yangu nikitaka, and I'll still make my money. But nimejipata I'm always anxious here and there. Oh, manze, saa zingine nina imagine me driving that Hilux of mine, that Toyota Hilux. Hey, my love Hilux, come to me. Pale Vipingo. Pale Vipingo nishajenga kanyumba kangu kazuri pale karibu na ocean, Ocean View. Na mkitaka hizo plot, please, zinaenda kuisha. Mkitaka plot za Ocean View, Vipingo Prime, ziko na cabro na stima everywhere, solar system, ziko na perimeter wall. Kabla uingie kutoka Malindi Mombasa Road, kuna gate. Unaingia gate ya pili kwa regular housing zenye ni 3 star. Alafu kuna hiyo gate ya pili ni wall perimeter. Kuna gate ya tatu. Na sisi watu tuko kwa gate ya tatu tuna wall perimeter wall yetu. So kabla mtu awahi tufikia, anaenda through 3 stages. My friends, kama unataka plot ka hizo, hizo prime, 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 na unaona ocean pale kwa macho, nitafute, yeah, a quarter acre mita kama 6 hivi, an eighth of an acre mita kaa 3. Hiyo ni deal perfect. Guess what? Vipingo Economic Zone tuna share wall moja. Tukiruka hivi tumeingia Vipingo Economic Zone. So tuna share the same wall. Watu wangu, make sure. But tuendelee na hii story watu wangu. Hapo lazima ningerusha nini?
Ka pitch kangu mnunue shamba, ndio mkinunua shamba ya Vipingo na make do poa sana. So make sure ukinunua useme ni mimi nimekutuma tafadhali, ndio ni make ka commission kazuri. But back to seriousness. Mimi ni huwa na hizo ndoto ni juu utakuwa neighbor yangu huko, na hiyo ni ndoto yangu. Utakuwa neighbor yangu wapi? Nanyuki. Hiyo ni ndoto yangu. Utakuwa neighbor yangu Kitengela. Hiyo ni ndoto yangu. My dreams are wild, my friend. Na saa zingine they keep me awake and anxious. And saa zingine nasemanga, "Oh, how happy can I be?" Mimi, Hilux, wife, Madam Director hapo, Ethan hapa katikati, ama kwa hii, juu hii Hilux ni double, double cab. Ethan, hiyo hapo, na Meshack hii side ingine. Watu wangu. My dream, my two sons, my wife and I. Tuna cruise leo, tunasema, nyumba ya Vipingo, juu ni BNB at the same time, iko empty hii wiki yote na tuna need kufanya tu renovation. Tuhame huko kidogo juu watoto hawako shule. Ay, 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 ay. Tumeenda tumefurahi Vipingo, tupitie pale Taita, nyumbani Taita, tukule kakuku pale na tufanye hiking pale, tukiona Kilimanjaro from a distance. At least huko ni ndoto iko saa hii na hiyo nimeachieve, siwezi kataa. Tuende pale milimani na tujipange. Tuenjoy, alafu sasa turudi wapi? Turudi Nanyuki, tutulie, watoto warudi shule. Saa zingine mi imagine life ka hiyo na Hilux. Na pia wife maybe anasema, "Hapana, tusiende na Hilux leo, tuende na hii Audi ninapenda." Ndoto, ndoto. My friend, I have a friend alikuwa na ndoto kaa hizi na akajipanga huku US. Venye alienda Kenya, aki walai alidie. Walai alidie kabla dream sasa anze, na alikuwa ameachieve almost everything. Sa ile ameamua sasa, mimi sirudi America tena. Akanyweria. Walai. Hey, may God help us, may God help us. So, always, number one, separate today from any other thing or any other day. Nime decide whether or not I will achieve those things in which I believe I will achieve, and I will keep on working on them. Whether or not my day is rainy or not, I will choose to fight and be happy and separate it from any anxiousness in future or the past. I will always gift myself today. And my friends, kama uko depressed saizi, give yourself the gift of not thinking about what is making you depressed. Give yourself a gift of realizing that you have a life and you're breathing. Someone else could be fighting for their lives in hospital, for their life in hospital. Na they are happy there. Why are they happy in hospital and you are unhappy in your own mansion? No, don't accept that. Nimejipata saa zingine niko so anxious. Alafu mumeona nimekuwa saa nikitoa videos once every 2 days badala ya once a day. Ni juu nime realize I've been pushing myself so much mpaka na burnout, na kuwa near depression saa zingine, watu wangu. Nina push, mara mmeniona Facebook, mumeniona TikTok pale nina trend. Alafu venye nina trend, nataka kutrend more na nijaribu kuingiza more, natafuta watu wa kusponsor channel yangu ndio nipate do, niondoke hapa as soon as possible, nijipate Kenya. Nimejipata nikijioverrun mpaka guy, ninashindwa what's wrong with my life. And the more you run like that, the more you burn out. Nikajipata a whole week nili have ku take break. Hey, mtu wangu, usijiue in the middle of trying to catch what is not promised ahead of you. Usijimalize.
Trying to run after something that is you don't know tomorrow. Take it easy, but sisemi usipigane, pigana vilivyo, but take those breaks to enjoy. Think back every morning and enjoy the process of fighting. Enjoy it. The process of fighting. Celebrate those small goals. Juzi nimefikisha 20K followers on Facebook. Kudos for me. Na nita celebrate na nikafikisha 20K followers on TikTok na ninaenda kufikisha 20K subscribers on YouTube. Hiyo ni celebration lazima nipige. So ka huja subscribe, please subscribe kwa YouTube nifike 20K tafadhali. Ndio nikuwe na 20 20 20 clean. Ndio pia ni celebrate. But nimeangalia huyu mrembo Kenya ameniambia, and she's very happy. She's been happy, very happy for the last 6-7 months. Ameniambia aliona mtu alienda counseling, akapewa advice, akaambiwa asome books kadhaa. Na kuna book moja pia mi huambia watu wasome yenye amesoma na nimesoma, hiyo Think and Grow Rich. It's not about money, hiyo book. It's about your mental, it's about your mindset, it's about a lot. I think your book walipe hiyo title ndio isell. Juu walijua wangeititle what it's going to give you, haungenunua. Go get that book, Think and Grow Rich. Read it properly. You can skip chapter 13 if you want, but for the strong minds, you can read through. Anyway, watu wangu, huyu mrembo amenishow hata mkienda Kenya, muachieve hapa. Mkienda Kenya, make sure you get bigger goals to even conquer more. Because you get to arrive and you start realizing, aya, my arrival, venye mia pia nilikuwa na ndoto ya laptop, nikithink laptop and me on a couch or a bed, making money, not working for anyone. Niliachieve, lakini niangalieni after kuachieve, more stress. Sasa sijioni kwa bed kwa pato, nilikuwa najiona kwa bed kwa pato supu. Sasa niko kwa nyumba nzima nina rent. Si ati siwezi buy. I have reasons why I rent and not buy. Okay? Haya. Sasa sijiimagine tena, najimagine mimi na hiyo laptop, Vipingo na Nanyuki na wapi na wapi na Vasha. Vasha lazima nikuwe na kwangu pia. Na Zanzibar lazima nikuwe na kwangu. Nikiachieve hizo vitu, nikidhania I will be happy once I get there. I'll be actually older na maybe nitakuwa nikisikia more maumivu, na maybe nilikuwa na imagine nikifika hapo venye nitakuwa nikikung'uta Madam Director, kumbe tunguvu tumeniishia. Lazima nigonge chupa mbili za Payangla ndio niweze kufanya ile mikakati. Utajipata uko na shida zingine, my friends. Be happy now, enjoy your love right now, enjoy your wife right now, enjoy your children right now. Kama kuna mtoto hamuonani na yeye na umeanza kupostpone vitu ati wacha nipate pesa juu ulitukanwa na ex-wife wako na akaenda. No, pigania huyo mtoto saa hii. Right now is the right time because we are not promised tomorrow. Hizi ambitions zote, hata kama wewe hutaki kuenda Kenya na ambitions zako ziko America, enjoy the moment, the gift, the real present, the present, yani gift yenye umepewa na Mungu is the present, yani the present now. Kuna book inaitwa The Gift, The Present, I think by sikumbuki, but kuna book inaitwa hivyo, nilisoma kitambo over 20 years ago, na manzi sasa ndio ina make sense in my life. My goodness, vitabu ni mzuri. You might read a book now, it will make sense for you 10 years from now. Yeah. Kuna vitu za Robert Kiyosaki hazikuwa zina make sense to me when I read the book. Siku hizi zina make sense. Zingine sio ni zina make sense sana, but you get to mature. Mnani get? So, my good people, I hope many understand. Msijistress. Wachana na depression, wachana na sadness, wachana na loneliness. Enjoy the moment. Look at outside your window right now.
Juzi, I woke up and I was remembering this black kid who was only 12 years in South Carolina many years ago, and akakutana na tudem tuzungu during time of slavery. Hata si time of slavery, I think ilikuwa abolished already. Akakutana na tusichana tuzungu. Tusichana akatusalimia, wasichana wakamwambia wanaenda kupick flowers hapo. That's the last time he saw them. And that's the last time they were seen alive. So, the government, the white people huko South Carolina, those hawa watu racist kabisa, wakasema mtoto kijana ndio ameua wasichana. Akachukuliwa same day, akalazimishwa ku make confession kuwa ni yeye amewaua. And this story imekuwa reenacted by a movie by anaitwa Tom Hanks na pia huyu jamaa mkubwa, inaitwa The Green Mile. Go watch The Green Mile. Hiyo Green Mile pia nimeandika paper about that story. I wrote a paper about hiyo story ya South Carolina, nikaiconnect na Green Mile. Hapa Wake Tech. Go check my records. These were public, I think. I scored the best points for over 2 semesters. Nilifanya English pale. I was a top student. Na hiyo story ya that boy iliwekwa kwa notice board ya Wake Tech Community College. Kawe ni Wake Tech, big up. I'm one of the rulers huko academically back then, in English especially. Huyu boy alikuwa elect, akakuwa jury was only white people. Was only white people. Na akamalizwa kabisa na kesi. Kesi haikutake hata 2 days. Within 48 hours, he was said he was guilty. Alikuwa guilty, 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 but he was innocent. Only the other day in 2004, I think, hii kesi ilikuwa overturned. Long after he was put in an electronic chair, the very first youngest boy, 12, 13 years, kukuwa electrocuted, executed by electrocution. Na time alikuwa anapigwa hiyo stima, hiyo kofia unavalishwa hapa ya stima ilitokana. So alienda amechemka, akachomeka vibaya sana. He suffered so much in his death. And my God, that's why it takes a lot of heart for us black people to really have a white friend na tumuite a good friend. Reading history imenifanya hata hiyo Christianity sitakagi kuassociate nayo unless ni Christianity yenye imetoka huko kwa desert ikapitia kwingine, in which sionagi. Lakini hii yetu, hao watu wa kanisa ndio walichoma huyu mtoto na stima. Innocent. Case overturned in 2004 ama kitu kama hiyo. Yeah, so I woke up in the morning thinking about this boy. And I was looking outside the window and I'm like, guy, this boy was in South Carolina probably over 100 years ago plus. And here I am in North Carolina, looking at the same grass, same, same nature, same fields that this boy also could have passed through. Nikipitia South Carolina, I'm like, I'm really passing through there. And his gravesite iko kwa one of the Baptist church huko South Carolina. You can go visit it. Look him up. And I imagined. And I was like, you know what? At that moment, nikijirusha hapo, my good people, ukijirusha hapo in that era, at that time, jimagine we ni mama ya huyo mtoto. Jimagine we ni baba ya huyo mtoto. Imagine you are one of the people that day walking. Mnaamka asubuhi, cold morning, ice on the ground, saa zingine kume freeze. And you still have to wake up to go work in the fields za mzungu na hautalipwa.
And then your child gets convicted of something he's so innocent about and gets electrocuted. And then wewe na bwanako na familia yako mnahama hiyo city 'cause mnaanza kuthreateniwa na hao wazungu wako area. My good people, hey, you got to be happy now. You got to be happy. Angalieni Supreme Leader wa Iran aliamka asubuhi na watoto wake, grandchild alikuwa hapo, ma daughter in law, son in law I think pia, na a lot of other generals. Au watoto wadogo, grandchild aliamka vizuri, and then that was the end. Bomb ya mzungu ikakuja ikamtake. Reason? Because they want to rule them. They want Iranians kufanya kenye mzungu anataka. Guys, let me give you a news. Msidhanie huyu Iranian president, huyu no, Iranian supreme leader never knew atalipuliwa. You know what he said? Aliambiwa, "Wacha tukutoe hapa na familia yako." You know what he said? He said, "Mimi sitoki hapa. Wakinilipua, wacha wanilipue na familia yangu." Na si ati he is cruel, because alisema hivi, "If you cannot protect the 90 million Iranians from this bomb, why should you protect me? Kama watanilipua, nilipue. But if you cannot promise me you will protect 90 million Iranians, then I don't deserve the protection." And that's how life yake imeend. Ndio mnashindwa mbona Iran haijaoverturniwa. It will take a very strong move kuoverturn Iran. Hizi story ninaongea ni dangerous at this point. But all I'm trying to tell you people, enjoy now and today. And saa zingine angalia situation kama hiyo ya South Carolina during slavery na during the Jim Crow era. And then ujiangalie, uangalie ile freedom uko nayo leo. Alafu uangalie kwanza uachieve Kenya sasa on top of it. Watu wangu, this is Mr. Sam the Creative with BananaLand Media and Good People Society, because you are my good people. Stay happy. Every day is a gift. Give yourself the gift. Nimetoka watu wangu, shukran.